Serikali imesema kuwa ipo katika hatua za mwisho za kutoa maamuzi juu ya swala la tozo za miamala ya simu na benki ambazo wananchi wamekuwa wakiendelea kutoa maoni yao. Hayo yamesemwa jijini Dodoma na Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Nchemba wakati akitolea ufafanuzi juu ya tozo hizo ambazo zimekuwa zikilalamikiwa na wananchi.
Kuna majukumu yalikuwa yanaendelea ambayo tulikubaliana kwamba tuyafanye. Moja, tuliona si vyema tumeongeza udahili wa shule ya msingi, tumeongeza wanaokwenda kidato cha 5 na 6, alafu tunakuwa na wanafunzi hawaendi vyuo. Tulisema tuchangishane, watoto waende shule, waende vyuo, wapate mikopo. Mtakumbuka katika mwaka huo tu uliopita ambapo tulianzisha tozo, bilioni 221 zilikwenda kwenye mikopo ya elimu ya juu. Sasa ukitaka kupima kiuchumi, pima maisha ya watu wangapi, maisha ya watoto wangapi, bila hiyo tozo ndoto zao zingekuwa zimeisha. From that 221 billion, bilioni 220.
Aidha, Waziri Nchemba ametolea ufafanuzi kuhusiana na swala la tozo za kodi kwa wapangaji na kwamba mpangaji hana mapato yatokanayo na kupangisha nyumba, hivyo mwenye jukumu la kulipa tozo ni mmiliki wa nyumba.
Mpangaji apewe kazi ya TRA. Kwa nini apewe kazi ya serikali tena ya kuanza kukusanya na kuanza kupeleka kodi hiyo TRA? Moja, lile la kwanza kwamba mpangaji analipaje na yeye hana ni mhangaikaji. Niweke sawa kwamba hii si kodi ya mpangaji. Mpangaji hawajibiki, hana mapato yanayotokana na kupangishwa nyumba. Kwa hiyo anayepaswa kulipa kodi ya kupangisha ni yule aliyepata mapato ya kupangisha. Lakini kuhusu anageukaje kuwa mkusanya kodi, hiyo ni hoja yenye mantiki. Serikali tumepokea, tunaifanyia kazi na yenyewe tutaitolea tamko kuenda kwenye utaratibu ambao tumepata maoni kutoka kwa wananchi. Ni kweli.
Hata hivyo, amebainisha kuwa hivi sasa bajeti ya nchi imeongezeka kutokana na majukumu mbalimbali ya kimaendeleo inayotekeleza, hasa miradi mikubwa ya maendeleo ikiwemo sekta za afya, elimu, maji na miundombinu. Hivyo tozo ni jambo la lazima katika nchi ambazo zinaendelea. Awali, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, Innocent Bashungwa amesema kuwa kwa kipindi cha serikali ya awamu ya sita ambacho rais amekuwa madarakani, fedha zitokanazo na miamala ya simu zimeweza kujenga jumla ya vituo vya afya 234 nchini, huku Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu anayeshughulikia kazi, ajira, vijana na wenye ulemavu, Profesa Joyce Ndalichako akisema kuwa walipokea maoni ya wafanyakazi kukatwa mishahara pale inapopitia benki pamoja na suala la wapangaji kukusanya kodi itawaathiri katika utendaji wao wa kazi.
Ukiangalia toka nchi yetu imepata uhuru na awamu zote za serikali ambazo zimekuwepo, kuweza kujenga vituo vya afya 234 ndani ya mwaka mmoja si jambo la kawaida. Kwa hiyo natumia nafasi hii kumshukuru sana Rais wetu Samia Suluhu Hassan, na nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha kwa ufafanuzi ambao ameutoa. Tunapokuwa na kodi jumuishi ambazo zinahakikisha Watanzania wote tunachangia, lakini kinachopatikana katika michango hiyo kupitia kodi kinaenda kutibu kiu za Watanzania, zikiwemo sekta za huduma za jamii kama afya na elimu na barabara. Kwa kweli tunapunguza gap ambayo Mheshimiwa Waziri wa Fedha ameisema ya wenye nacho na wasio nacho. Tunatengeneza jamii ambayo wote tunapata huduma sawa, na ni jitihada kubwa ambazo zimefanyika kuhakikisha wananchi wetu katika kata pale inapotokea tukahitaji huduma za afya linaloshindikana kwenye zahanati, basi kadri inavyowezekana tuipate kwenye kituo cha afya.
Upande wa wafanyakazi, kilio kikubwa kwenye tozo ilikuwa ni swala hili la Kwamba mishahara yao lazima ipite benki, na inapopita benki inakutana na makato, na kuna yale makato kwamba anapoihamishia kwenye simu anapata makato mengine. Waziri wa Fedha ameelezea vizuri. Kwa hiyo naomba niwatoe hofu na niwahakikishie kwamba kama alivyoeleza Waziri wa Fedha, serikali imepokea maoni yao na ushauri wao ambao ni wa msingi kabisa, na Waziri wa Fedha ameahidi kwamba ataenda kufanyia kazi.
Kazwika Juma, Tanga TV.